Ni nzuri sana ukawahi kwenye gari ambalo limekuleta.
Amefanya kazi na marais karibu watatu, lakini tunaona kabisa kwamba marais hawa sio wajinga wa kumteua yeye kufanya kazi mbalimbali katika sekta mbalimbali za sheria na mahali pengine.
Na inogi sana kumaliza shughuli unatafuta mtu wa kumlaumu. Na polisi walitusaidia sana kusafiri vizuri na kwa haraka.
Lakini tunaona mwishoni amekuja kuteuliwa kuwa kama kamishna wa sekretarieti ya maadili.
Kwa yale magari ambayo yanaondoka kwa msafara, basi msaada polisi bado tutauhitaji ili turudi kwa haraka.
Katika maadili, kitu ambacho ametuachia ni uwazi, ni uadilifu, ni uchapakazi na kufanya kazi kwa maslahi ya umma na si maslahi yako binafsi.
Gari yetu ya matangazo tafadhali, kiondoka wewe ni ishara ya kuondoka. Pate familia inamalizia picha za kumbukumbu chache.
Kwa hii ni lesson, ni somo kwetu vijana kwamba tunapoendelea kulitumikia taifa letu, tuangalie kulitumikia taifa kwa maslahi ya taifa na si kwa maslahi yako kwanza. Na mara nyingi ukiuangalia utajiri katika njia za haraka, ukatumia rasilimali za umma hovyo, ukatumia rasilimali za wanyonge hovyo, maana yake ni kwamba hiyo ndio kitu kilichokuwa kinapingwa na ndugu yetu, baba yetu Mzee Nsekela, na kwamba sisi kama viongozi tutumie rasilimali zetu vizuri kutransform umma ili kila mmoja ayaone matunda serikali yake.
Watumishi wote wa sekretari.
Tutamkumbuka Jaji Harold Nsekela kwa mambo mengi ambayo ameyafanya kwa ajili ya kuiendeleza taasisi yetu. Kikubwa zaidi ni katika kuhakikisha kwamba viongozi wa umma wanapata elimu ya kutosha ili waweze kuzingatia maadili. Jaji Nsekela aliweza kukutana na kila kiongozi wa umma katika mikoa mbalimbali ili kuwaelimisha viongozi wa umma waweze kuzingatia maadili. Kimeacha pigo kubwa kikubwa, hatuwezi kusema kwamba labda pengo lake halitazibika. Mungu atamuinua mtu mwingine ambaye atakuwa ni mzuri, lakini kama binadamu na kama kiongozi wetu ameacha pigo kubwa kwa sekretarieti ya maadili. Ndio kiongozi ambaye alihakikisha kwamba taasisi yetu inasonga mbele katika kuhakikisha kwamba inatekeleza sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Kama mnavyojua, kikubwa zaidi mtamkumbuka hata nyinyi waandishi wa habari kwenye kusimamia ahadi ya uadilifu. Kila kiongozi wa umma aliyekuwa akiteuliwa, Jaji Nsekela alikuwepo kwa ajili ya kuwaapisha ili waweze kutekeleza masharti ya ahadi ya uadilifu. Na pia alilivalia njuga suala la mgongano wa maslahi kwa viongozi wa umma ili kuhakikisha kwamba viongozi wa umma hawatumii nyadhifa zao kwa ajili ya maslahi binafsi bali kwa maslahi ya umma.
Baba tutamkumbuka kwa mengi, lakini kikubwa, wazungu wana neno moja linaitwa selfless. Hakuwa anajiweka yeye kwanza, alikuwa anaangalia familia yake, anaangalia jamii yote iliyomzunguka. Alikuwa ni baba wa wengi, na huo ni ushuhuda kutokana na watu walikuja wengi kutoka sehemu mbalimbali walizotoka kuja hapa kumsindikiza katika safari yake ya mwisho. Kwa hiyo ni mtu ambaye alitufundisha mengi, alituonya mengi, na kikubwa ni mtu ambaye alikuwa anaipenda kazi, na siku zote alipenda watoto wake tufanye kazi ili tuweze kuwa na maisha yanayompendeza Mungu.
Unavyoona.